Yes, habari za jioni wapambanaji wana Pi Network Morogoro, Tanzania kwa ujumla. Sio mwingine yule yule Master speaking from Morogoro kama nilivyosema mara kwanza. Okay, guys, nimekuja hapa nataka niseme kitu kimoja, nitolee ufafanuzi na sio tu ufafanuzi, ni kukemea. Kuna tabia ambayo tayari imeshaibuka sasa hivi. Kuna watu naona wanaingiwa na tamaa, wanaingiwa na tamaa, alafu pia hawatambui thamani ya jitihada ambazo tumeweza kuwekeza kwa almost miaka 5 au 6 ya kujenga huu mradi, lakini hasa miaka 3 ya nguvu tuliotumia kujenga GCV Foundation. Na nafikiri tumefanya vitu vingi sana, tumefanya transaction nyingi sana zinazoashiria kwamba we appreciate and we agreed to support GCV. Sasa leo tunaona kuna watu wanaposti biashara zao. Mtu anaposti labda biashara fulani ambayo ukiangalia of course amejitoa, lakini bado kwenye swala zima la thamani anaangusha community, anaangusha community ya GCV ambayo imepambana hardly kuhakikisha kwamba dunia inaimba lugha moja kuhusu GCV. Leo unakuja na labda tufanye nguo au t-shirt unasema unauza kwa Pi 100. Are you serious? Wewe unachukua bei ya wapi? Ya kwenye OKX? Au unatumia bei ya kwenye OKX? Si ukanunue sasa kama ndo ni hivyo. Badala ya kununua t-shirt uje uuze kwa GCV, amini kwa bei ya kujipangia, nenda kwenye OKX. Hiyo pesa ya kununua t-shirt usinunue t-shirt. Nenda ukanunue mzigo wa kutosha, kakae nao kule. Maana sasa tunaleta utani. Wewe unauza kitu kidogo chenye thamani ndogo, unapanga Pi 50, Pi 100. Lengo nini? Uchukue Pi za watu alafu nini itokee? Mimi nishasema kutoka mwanzo, mkimwona mtu anatangaza biashara, anauza vitu kwa thamani ya amini, kwa gharama kubwa, nikimaanisha kwamba idadi kubwa ya Pi, hebu naombeni mumtoe kwenye magrupu, huyu hafai. Sababu magrupu yote haya ya Tanzania tuna support kitu kinachoitwa GCV. Kwa ukiona mtu anauza vitu kwa thamani aliyojipangia mwenyewe ili ku accumulate much Pi from the pioneers, watu wa hali ya chini, basi huyu mtu hatufai, hatufai kabisa. Anatakiwa aondolewe kwenye community, akauzie huko huko. Nimesema kama ana hamu na kupata Pi nyingi, ziko OKX. Aende kule OKX. Kama ingekuwa Pi wanalenga kwamba Pi iwe na thamani ndogo, wasingeweza kufanya mradi huu ukakaa kwa miaka yote hii. Miaka 6 yote hii. Kweli ndo waje waingie kwa thamani ya kununua mandazi vile. Kwa hiyo guys, naomba tulizingatie hili. Tusitengeneze taharuki, kwa sababu haiwezekani mtu anakuja hapa ati unauza kitu kidogo alafu kwa Pi lukuki. Ili nini sasa? Ili watu wapoteze Pi zao kwa kununua t-shirt au kununua kiatu? Haikubaliki hata kidogo. Hata kama ungekuwa unauza sofa, hauwezi kuuza sofa eti kwa Pi 100 au 20 au 30 au 40. No. We have to stand together to unite for GCV. Yani movement ya GCV inaendelea kama kawaida. Yani dunia sasa hivi inaelewa nini maana ya GCV. Ndio maana tunapenda kukumbusha watu, kwani lengo sisi ni nini hapa? Nataka Pi iwe na bei ndogo au iwe na bei kubwa? Jiulize we mwenyewe muda ulio invest. Sio tu pesa ambayo umeinvest, muda ambao umeinvest. Pi zako zenyewe kwenye dashboard unazo 4. Haya, je, leo kama leo tunaona mtu kiatu kinauzwa Pi 4. Yaani kiatu kinauzwa kwa Pi 4. Yaani wewe maana miaka yako 4 3 ambao umespend hapo, uje ununue kiatu tu ndio useme umefanikiwa?
Hebu tuache kuiandamine Pi, tuache kuiandamine. Msione mambo yamekaa kimya, msidhani kwamba eti mradi umefeli. Who told you? Wale ndugu wanajenga, wale jamaa wanafanya vitu vikubwa sana huko waliko. Kwa timu are very busy, are very busy. Mtashuhudia mambo mengi sana yanaendelea underground. Ecosystem inazidi kujengwa sasa hizi, na ndio maana Machi, I mean Februari 20 walipozindua ile open network, it was strategically, maana sasa hizi makampuni na taasisi kubwa duniani zinaendelea ku connect mifumo sasa. Kwa hiyo si kwamba imekaa kimya, no, movement iko juu sana huko ulimwenguni. Mmeshuhudia hapa juzi tu hapa tayari mnaona kwenye mfumo wa Amazon kuna button ya Pay with Pi tayari naona imesha appear. Haya yote ni nini? Haya yote ni progress ambazo zinazoendelea kukaribisha makampuni makubwa yaje hapa kwa ajili ya kufanya huduma ama kutoa huduma kwa jamii. Alafu leo mtu anakuja anakuuzia, mwachie akavae mwenyewe huyo. Unauza karanga eti kwa Pi 10. Hey. Ha. Guys, lazima tufike mahala tukemee hii tabia. Lazima tukemee. Na ndio maana mimi nilisema siku zote, tafuta mchongo ufanye, lakini hizo Pi zitunze. Tunza. Msidhani ni jambo jepesi sana kuona watu ambao walionunua Bitcoin kipindi kile wakati ilipokuwa cheap, alafu leo hii wamekuwa ni mabilionea. Wapo watu wengi sana ambao na wao walinunua Bitcoin kipindi hicho, lakini still ni apoa, ni maskini wa kutupwa. Why? Kwa sababu kuna muda fulani ambao walitakiwa wavumilie na kusubiria muda mambo ya yani thamani ya Bitcoin izidi kupanda, lakini wengi walifeli. Mwingine alinunua Bitcoin ilipokuwa dola 0.5, ilipofika dola 2 tu akauza. Je, ilimsaidia nini katika maisha yake? Na ilimsaidia nini? Sasa the historia itajirudia tena kwenye issue ya Pi. Kuna watu sasa hivi watapoteza Pi nyingi sana, ni kwa sababu ya njaa, either auze au ni kwa sababu ya haraka haraka. Na yenyewe ndio itakuwa vile vile kwamba ulimaini miaka 3, lakini thereafter ni maskini sasa hivi tena. Pi itaingia sokoni na hutokuwa na chance yoyote ya kununua tena kwenye OKX kipindi hicho. Mlango huo utakuwa haupo tena, itakuwa imeenda imeenda. Ndio maana tunabaki tu na stories za kusema da, yani mwanangu kama mwaka 2010 mwanangu ningenuaga Bitcoin sasa mimi ningekuwa wapi? Yani adhifu kutoka 2010 hadi 2025 hii ungekuwa labda umepotea kwanza duniani hapa haupo, alafu ndo umeamkia 2025 afu ikute Bitcoin imeshapanda. Kumbe kuna struggle nyingi ambazo ungezipitia kutoka 11, 12, 13 hadi ifike 20, usingekuwa na uwezo wa kuvumilia. Watu wameshindwa kuvumilia hapa tu. Watu wameshindwa kuvumilia hapa tu, mtu ameamua kuuza. Kwa hiyo swala la uvumilivu na ndio maana mafanikio yanawaendea watu wenye roho ngumu, watu ambao kiukweli wamejifunga mkanda haswa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuweni makini na hizo asset ambazo mmezipata, tunzeni. Mimi huwa nawaambia watu sasa hivi mna kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kuendelea kumaini. Kazi ya pili, kama una hela nunua weka, sio kuuza. We nunua weka, we nunua weka. Tuache hizi tamaa za hapa na pale, mtakuja mlie huko baadaye mkasema bana viongozi hawakutuambia. Tubaki na msimamo. Wanasema hivi, wanasema ni heri uishi kufika kwenye mwezi, hata kama ukishindwa kufika kwenye mwezi basi udondokee kwenye baadhi ya nyota zilizo karibu na mwezi. Maana yake nini? Kama hiyo GCV tunayoifikiria kwamba haitofika, basi at least kwa timu Waje kutu introducea bei au thamani ambayo wao wataona inafiti, hata kama isipokuwa hiyo basi, hata kama ikiwa 150,000 dola tayari umetoboa na pai zako ulikuwa nazo. Sasa hebu uniambie, hata kama wangesema 10,000 wewe hauna. Naomba jamani, tufike mahala. Pai ni sarafu, ni kama fedha, itakuwa fedha ya manunuzi. Maana yake lazima iwe na thamani halisi, thamani iliyoamuliwa, ili iweze kufanya kazi ya kununua vitu na kuendesha biashara na mzunguko wa kiuchumi au mnyororo wa thamani uweze kupatikanika. Kwa haitoweza kuanza kwa thamani ya maharage eti kilo shingapi? No, lazima watu wafike mahala, tuvumilie. Tusikubali kabisa watu ambao wanakuja na bidhaa zao hapa alafu wanakuja kuuza kwa mapai kibao. Mtu anataka eti uuze kiatu kwa pai 10, 20, 30. Usikubali ndugu zangu, usikubali. Baada ya kusema hivi, mimi niwatakie tu jioni njema na Mungu awabariki. Tuko pamoja na kazi inaendelea kama kawaida.